Jana Betty Maina karibu atuue na magunsu wake wa UDA. Na juu mimi leo niko Kalou, nitakuonyesha hiyo kiburi yako mama. Leo vile nitakuonyesha hii kofia lazima niikojolee. Na nimeikojolea kwa sababu wewe uko mbali, siwezi kukojolea. Lakini tukipatana na wewe, acha nikuonyeshe vile nitakufanyia. Watu wa UDA wametubeba ufala sana.
Wakenya, politics is getting more and more worse, my people. Kwa sababu gani nasema more worse, my people? Sikuwa nataka kutoa hii video saa hii, lakini manze, what is happening in this country imeanza kunishtua, my people. So, as we all know, pale Ol Kalou uko na by election. Na this by election, my people, uko na aspirant of DCP party and aspirant of UDA party. Aspirant hao wengine kama wa Jubilee Party waliweza kutoka in order waweze kupatia the support to the DCP party because it's the opposition party, my people. And so this government wameanza ku brainwash watu wa Ol Kalou, wanawapatia mattresses, my people, wanawapatia magas, lakini Wakenya, hata before we continue, hizo gas zikiisha utaenda kurefuel wapi? Hizo gas, my people, naona hatujawai ziona tena, ni gas mpya zinaletwa. And so hawataki kujua zikiisha kwenye mtaenda kuzipeleka, borake by election imeweza kupita, huko kwingine ni shida yenu, my people. And so goons, nilikuwa nasema this because of goons. Goons, my people, magoons wamekuwa ni kama ni wao wana rule this country. Kila wakati kukikuwa na opposition rally lazima magoons waweze kutumwa. The other day tuliweza kuona Linda Mwananchi pale Kisii. After wameenda pale Kisii ni nini, my people, magoons wakaweza kutumwa wakuwa wanasimamiwa na police officers. Police officers wako in uniform, my people, na hakuna kazi wanafanya. Kazi yake tu ni kuambia magoons, rusheni, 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 my people, kwa sababu kama police officers wako hapo na waulizi hao magoons wanarusha mawe, my people, wanafanya nini? Si ni kuwa encourage waweze kurusha. Tuko na protection, hakuna kitu venye opposition wataweza kufanya because wako na protection from the police officers, my people. And so Kenyans, yesterday tena magoons pale Ol Kalou wakaweza kutumwa, wakaweza kuvuruga mkutano ya the DCP, my people, kwa sababu kulikuwa na mkutano hapa na pale pale Ol Kalou, wakaweza kuvuruga mkutano ya DCP. And today again hao magoons wakaweza kutumwa, wakaweza kusimamisha the truck, the campaign truck ya DCP candidate pale Ol Kalou, wakaweza kuabduct the driver, my people. This is a breaking news. Sikuwa nataka kutoa hii video, my people, lakini nimeona acha nitoe kwa sababu mazee inaniwasha, inaniwasha. Sometimes watu wanaogopa kutoa video kama hizi, lakini venye itaenda kuendelea, my people, wakitaka kunikujia wanikujie, I don't care, my people. And so wakaabduct the driver of DCP truck, my people, na pia wakaweza kutear gas wale watu wote, the campaigners ambao walikuwa hapo, my people. Before we continue, let's check this video in order muweze kuamini vile nasema, au sio? Yeah.
Guys, sisi tumefuatwa na magoons wa Kasongo. Tumejifungia kwa room sisi zote. Wanataka kutuua. Wametupiga risasi. Akikujeni mtu rescue, tumeelekea Gilgil.
Imani, toka imani, toka imani.
Asanteni andũ a nyũmba, tũraugire hoteli ya witũ Kamũrũme, icio nĩ mbeca citũ cia mĩaka 13. DJ, twende sana. Twende, twende, twende.
So, Kenyans, kuna this resident yesterday walikuwa kwa mkutano, wakaweza kutumiwa magoons, my people, wakaweza kuvurugwa, my people. Imagine wewe unaenda mkutano yako mkidhani wewe mnaenda kufurahia ni nini candidate wenu, badala ya mfanye hivyo, my people, mnavurugwa, mnatumwa magoons, mnakuja wanawavuruga watu, wengine wanakuwa na ma injuries, wengine wanaenda hospitali, my people, and government hakuna kitu wanafanya, my people. The other day niliweza kuona ati Ol Kalou, the IEBC, sorry my people, IEBC chairman ati amesema ati yo sijui Ol Kalou Itaweza kukuwa disqualified, sijui ni nini, my people, na wanajua vizuri ni akina nani wanaleta magoons, my people. Kwa sababu gani, Kenyans, eh? Hakuwezi kuwa mavideo zote zinasambaa online, zinaletwa kwa ma TV station, my people, na IEBC wamenyamaza tu, wako tu hapo, wanajua ni UDA wanaleta magoons na wanajua bribery, kwa sababu walikuwa wanasema wata postpone the election because of the violence and also the bribery. Wanajua vizuri UDA ni wao wanaleta hizo vitu zote, my people, lakini wamenyamaza. Instead wana plead huyu the MP of Kipipiri ambaye anaitangwa Wanjiku Muhia, the DCP candidate mwenye anawafanyisha campaign hapo hivyo, the campaign of DCP candidate pale Ol Kalou, ati wanamfine 1.7 million Kenya shillings kwa sababu ya kusema eti oh, sijui the watu wanaoko nje hawatakuja kuvote pale Ol Kalou, my people. Alikuwa anasema vizuri watu wa Ol Kalou ni wao watavote, lakini IEBC ndio wanasema oh, sijui hizo mawards ni nini, my people. Na Kenyans, let me tell you, date 16 utaweza kuona magoons wameletwa kutoka na huko kwingine, my people, wameletwa pale Ol Kalou waweze kuvote. Si tuko na nyinyi, mtaweza kujionea, my people. And so kuna this guy ambaye ameweza kutrend sana akikojolea kofia ya UDA. Watu wanasema eti oh, sijui atakujiwa na ma DCI, lakini Kenyans, tumefika pale ambapo yani hatuogopi. Kama my people, unaona tunaenda kwa mkutano, tunatumiwa magoons, tunatumiwa police officers wanakuja kuwa na mamask, my people, alafu unafikiri ukae hapo eti upate justice. Hauwezi pata justice. Saa hii ukipata chance wewe penya, kama unaabductiwa ukipata chance wewe penya, usifikirie ati oh, utashikwa watu waende wakuokota na huko ati wakukujia wapi, utaenda kufinywa hadi waenda wakurushanisha na huko kama Kware Massacre. It's so sad, my people. Let's pray for this country because kwenye tunaelekea hadi mimi nashindwa ni wapi, my people. Before we continue, let's check this video of this guy vile alikuwa anakojolea kofia ya UDA, akisema vile magoons wametumwa wanakuja kuwavuruga kila wakati kila wakati, my people. Wa ni kubaya. Tupatane next time.
Jana Betty Maina karibu atuue na magunsu wake wa UDA. Na juu mimi leo niko Kalou, nitakuonyesha hiyo kiburi yako mama. Leo vile nitakuonyesha hii kofia lazima niikojolee. Na nimeikojolea kwa sababu wewe uko mbali, siwezi kukojolea. Lakini tukipatana na wewe, acha nikuonyeshe vile nitakufanyia. Wewe watu wa UDA wametubeba ufala sana.